Kwa Mtanzania lazima uwe mpera mpera. Ukija kuangalia hapo jana bwana, mechi za kimataifa ziliendelea kupigwa. Tumeona jana Ivory Coast aliweza kukipiga pale, nikimaanisha Zuzu kama Zuzu, Pacome Zouzoua alikuwa anakipiga.
Kwanza ndugu
Ulikwanza kiwango cha Pacome Zouzoua jana wakati anakipiga, maana ukija kuangalia asilimia magoli zote, maana wameshinda magoli 7, asilimia magoli yote 7, Pacome Zouzoua amehusika kutafuta njia za kupenyesha hayo magoli kwa watu wengine.
Hadi kwanza ukizungumzia ndugu mtangazaji, ukimzungumzia Pacome kwa atakuwa ukae dakika 10 afu unywe maji yani. Anayotulia unywe maji yani.
Kwa nini? Kwa nini?
Pacome Zouzoua utulie unywe maji kwa sababu gani? Pacome hata kuuliza kunguni sasa hivi anamjua.
Pacome hadi kunguni pia anamjua.
Yaani mpaka kunguni anamjua. Dogo Pacome anamjua? Pacome unasema kuhusu Pacome dogo. Yaani ongea kwanza kwa Pacome, unaonaje kuhusu Pacome? Pacome anatisha tichi.
Anatisha.
Mbona watoto wa Uzifu mkubali mtoto huyu?
Alafu anafinya watu alafu analala chini.
Anafanyaje?
Anafinya watu alafu analala chini.
Unaomba Pacome hayo?
Anakubali sana Pacome. Unaamini kama Simba hamna mtu anayemweza pale Pacome?
Ndio, hamna, bure kabisa.
Hamna.
Tia kwenye kapu kabisa, chukua tia kwenye kiroba.
Kwa Pacome akabiki. Akiingia pale au aende Simba akacheza.
Awe! Anacheza na nani? Hakuna tu kama iko.
Au Simba papa.
Umeona mambo yake yale jana Pacome yale? Hiyo sio mchezo baba. Yaani ukichukulia kwa fact ya mpira wa Kitanzania hapa, kwa timu zetu za kibongo Pacome yule mmoja, uwezo wake yani. Kwa upande wa pili au Msimbazi hawa, chukua timu mzima tia kwenye kiroba, funga kwa juu na kamba. Alafu nenda pana ndege nenda Ulaya, mchukue Pacome mmoja mtie kwenye kiroba, alafu mtoe kichwa na wachezaji wa Simba wote toa kichwa. Alafu fika Ulaya watupe chini. Tazama wazungu watamgombania nani? Unafikiri show la jana hajaliona lile? Pacome mtu bwana wewe. Yaani ukizungumzia Pacome kitu kwa kitu kingine kaka.
Kona unataka kufanya.
Anapiga chenga mpaka sifuri wewe mwenzio wewe.
Kwa unataka kusema kwa Pacome mmoja sana wachezaji wote wa Simba.
Yaani mpaka reserve unatia mle. Nani unamfananisha Pacome na wachezaji wa Simba? Nitajie wewe nani?
Pacome mmoja tu.
Nitajie wewe nani? Yupi nitajie? Sio Simba tu, nenda Tazamu. Nitajie nani?
Mpanzu.
Wewe na wewe bwana wewe Mpanzu, wewe hata kama ndio sikwete wewe mahali Mpanzu utampona dako. Hakuna Mpanzu mchezaji bwana.
Sio mchezaji.
Wewe Yanga wajinga. Wewe Yanga alifanya watu wakapita nayo, wakashangilia sana, afu mwisho sana nakwambia wenyewe hamna mtu. Hapana hamna mtu. Pacome mtu kaka.
Pacome ni mtu na nusu.
Wewe magoli 7. Goli zote 7. Ukitizama mfumo wote kaucheza Pacome. Timu mzima jana Pacome ndio anasikika yeye. Na ndio yeye kuchezesha timu. Na timu imeshinda goli 7. Unategemea Yanga huko mchezo.
Man of the match.
Ukiona yani yule achana naye kaka, yule mimi ni mechi yani alitakiwa acha uchewe huko tuengegewa na kingine juu. Hii live. Unajua Yanga una kitu kimoja brother hoja kielewa. Engineer unasikia kwanza amepanda cheo sasa hivi. Umelisikia hilo? Yupo ngazi gani sasa hivi? Sio kafu. Tukapiga pigiza na kelele huko na wenzetu, oh engineer, hata sisi baba ipo kafu, si nani ipo kafu. Haya semeni sasa.
Ipo FIFA.
Ipo FIFA sasa. Top of the world, FIFA huko. Haya na nyinyi nendeni huko. Maki mko mnapiga kelele tu engineer ipo kafu na si baba ipo kafu, mnamfanisha baba na engineer. Wapi na wapi? Bange na polisi.
Wanakuambia kwamba Pacome Zouzoua baada ya kiwango kikubwa cha kuonyesha hapo jana, kwa kuwa pia man of the match, anakuambia huu Pacome si kama tabaki Yanga. Unamuona wapi?
Mimi kwa mtazamo wangu nitazama kiukweli wana Yanga tujikae kisaikolojia kichwani mapema. Ila hatupo nayo. Serious.
Pacome.
Hatupo naye msimu ujao. Kama yaani yule kama ana mkataba miaka 4 Yanga, watu watamngoa hapo. Achana naye kabisa yule.
Kumbe.
Yaani yule achana naye kabisa mimi nakwambia. Ile mtu mwingine Pacome kubaki Yanga ni ndoto. Kwa aliye pia anaonyesha kule. Yaani anaonyesha kabisa, yaani yule anaonyesha sio kama ana mpira kujifunza chuo, si ya akademi, si ya kamitoto, yule ni kipaji auto.
Auto kipaji.
Automatically kipaji kile. Unajua kuna mtu kipaji chake ni auto, unaona kabisa kama huyu hapo swala la mpira kwake hata kama asingeshiriki kucheza ligi kuu mtaani ingesumbua Pacome. Ile ni auto kaka, auto yani. Si kashuka kiwango hakuna, ile ni auto. Viwango na vishusha hawa bongo huko. Akichukua mpira akimpiga mtu tobo dalizi refu kapiga filimbi, ndio anashusha viwango vyao.
Kwa jina profesa hajakosea kuitwa.
Ali zaidi ya profesa ile.
Hiyo sio profesa.
Ile zaidi ya profesa. Yaani kama ni profesa yule rais wa maprofesa kwenye mpira. Kwa East Africa hii, je Afrika hii kuchanganyisha juu kutafuta mtu kama Pacome hakuna. Sijui engineer alimtoa wapi yule ya Mungu.
Hakuna engineer sasa alimtoa wapi?
Unajua unasema neno Afrika kubwa hiyo.
Mtafutie sasa wewe.
Wapo.
Ukimtoa Okocha, sisi ambao tunazoea mpira kitambo yani. Ukimtoa Okocha, mipigo ushakuona ndugu mtangazaji, ushamsikia Okocha?
JJ Okocha.
JJ Okocha ushamsikia?
Nampata.
Huyu anakupiga mtu daizi kwenye mstari. Chaki ile na apigi si kwa mbele pap, anainua inampita mtu yani na anaondoka. Akupata bahati kuna timu kubwa kubwa sana England. Ndio namfurahisha Pacome.
Yaani Okocha sasa na Pacome.
Aliyemwona Okocha mambo yake yani. Sasa na Pacome.
Kwa hiyo tuseme Pacome Zouzoua ndio mrithi wa JJ Okocha.
Yaani kwa Afrika ndio mlisi wake. Nyota tu kusema sasa ipo Manchester ipo wapi ndo ana. Lakini nani anamkataa Pacome?
Mashabiki wa Simba.
Wewe bwana, wewe bwana, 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 mashabiki wa Simba namkataa Pacome wale. Sasa waadhibu.
Kumbe.
Yaani wewe mtu unamuona ukataa, huyo sio ukataa. Unajua ndugu mtangazaji, sometimes unaweza ukajua jina hata mtaani wewe. Ukawa unalipinga kwa mwenyewe unalikataa, kumbe ndo unalikuza. Kinyume yake unalikuza, hata ndo anapenda kukutania. Kwa hiyo washabiki wa Simba Pacome sio kama wanamkataa, hapana. Wanamkubali, ile kusema tunamkubali wanaogopa viongozi wao.
Kumbe.
Hasa na backup. Hata kiongozi akinya siseme. Sio kunajiachia tu.
Kumbe.
Acha Pacome mtu, ali Pacome kwa hapa Afrika, kwa Tanzania. Afrika kuna watu wanachomoa timu moja moja yani. Ndio kufana Pacome yani. Sije tena ile hali pale ya Misri.
Kwa hiyo tushukuru kwamba Pacome asifananishwe
Na nani? Na nani?
na wachezaji waliomzidi.
Yupi wewe utapata dhambi wewe, nani umfananishe naye hapa? Hakuna dhambi nyingine unaweza kuzipata hivi hivi tu.
Kwa hiyo Pacome asifananishwe
Kaka una malaika wawili, mwingine anapenda mpira, inawezekana ukapigwa dhambi moja kwa moja. Na nani za umfananishe?
na unaojua mpira
Wapi?
hapa hapa.
Wewe vuka mpaka Afrika wewe. Wapi nitafutie hapa Bongo? Bongo.
Kwani hakuwa MVP kwa sababu ya nini?
Bongo, Bongo, Bongo. Bongo, wewe. Bongo. Wewe. Bongo hamna tu kama iko ndugu yangu. Ndugu mtangazaji, Bongo hakuna kumfananisha na Pacome. Hakuna. Wallahi nakwambia hakuna.
Kuna Ahoua hapa namba 10 naye.
Yupi?
Kuna Ahoua pale.
Nani?
Ahoua Jinchari.
Hivyo kabisa ni wewe unapoteza muda wako kumfananisha Ahoua na Pacome. Hakuna hivyo vitu, bahari na mto.
Mbali na mto.
Yaani Ahoua mzito huko mtoni. Pacome mwepesi kama maji ya bahari. Huwezi kuwafananisha pamoja.
Ni level tofauti.
Kabisa. Yaani kabisa. Ukitoa mikuruzano ya kibongo bongo hii, maana bongo sio kila sekta tuna unafiki unafiki yani. Umesoma? Pacome huwezi kumfananisha na mchezaji wowote hapa Bongo. Kiuchezaji wake, professional yake, akili ya mpira, skills, yani kila kitu yani. Na kama kuna mtu anasema Pacome namfananisha fulani, ajitokeze, anaweza hata mkeo akakuomba talaka sababu unaogopa. Pacome ipo vizuri kaka.
Tu.
Yaani hakuna kumpinga.
Wakumpinga si ndio mashabiki wa Simba kwa Pacome hamna, anachokifanya anaoneshana kila kitu.
Nani? Sio wanampinga, wanamchukia, wanaomba yule aondoke kama Aziz Ki.
Sio kupinga, kumbe ni kumchukia tu.
Wewe hujajua, mimi nikwambia kuna vitu vile vichunguze, kuna kumpinga mtu na kumchukia kwa sababu anakuadhibu.
Ndio.
Yaani leo wakisikia Pacome bwana kuna timu inamtaka imetoa anaondoka, mama yangu baa zote zinajaa walevi.
Bwana mwachieni.
Nani Simba sema mwache abaki?
Akatafute maisha.
Simba sema hivyo?
Sasa anaingilia shughuli.
Simba sema hivyo?
Kwamba mwachieni bwana akatafute maisha.
Na ukiona unaongea kauli hizo hapo hizo, kuna kauli zile ambao mtu anakusifia huko na kung'onga. Mwacheni akatafute maisha, mwacheni sio timu kubwa, mwacheni.
Ili
Walianza kwa Mzinze. Sasa hivi wamekaa kimya. Sasa mnachekesha nyinyi. Nitafutieni huko kwenu Simba Pacome, kama Pacome nitafuteni mmoja.
Fadlu kabla hajaondoka pale Simba alikuwa anakwambia hakuna ana mchezaji wa X Factor.
Na alisema namtaka mchezaji mwenye kuamua maamuzi kama Pacome. Hajasema mimi wala wewe ndugu mtangazaji. Wewe unamtaka mchezaji kama kichefuchefu, hakuna tu kama hivyo.
Pacome anaamua maamuzi mwenyewe, anajulikana.
Aise, wewe si umeona bwana?
Akiingia wa maamuzi
Unaona kabisa Pacome yani akiwa uwanjani muda mwingine, yani kama sasa hivi pale Yanga kutokana na mifumo tu ya kocha wetu naye Big G Big.